Habari ya babu, umeshindaje?
Nzuri sana. Sasa.
Naona unapumzika polepole.
Natoka nyumbani saa hii.
Umetoka?
Natoka nyumbani saa hii ndio niangalie watu polepole.
Naona umeshika tu tama na shangaza.
Sina tabu sana. Yaani kupoa tu mpaka upige plani plani yani.
Unajua mtu akishikaga hivi, huwa fikra huwa zinaenda mbali.
Fikiria zinakuanga zimeruka.
Labda uko na challenge nyingine au dalili.
Yaani tu piga maplani. Unajua sasa ikifika saa kama hiyo nafikiria sukari nitakunywa nini? Mtu amekudanganya atakuletea kitu. Sasa ndio napiga plani atakuja kweli.
Oh.
Na jamaa ameniambia atakuja. Sasa nimengoja nyumbani.
Kuna, sorry, kuna?
Na jamaa ameniambia atakuja niletee kitu. Sasa ndio mimi naangalia, nimekaa nyumbani sijamuona, ndio unaona plani yangu iko tu hivyo. Nasikia atakuja ama amepita.
Alikuwa na deni yako ama?
Alikuwa na Eh, Unajua watu wengine kuwafanyia kazi ni mtu anataka kupeleka tu.
Ulimfanyia kazi? Oh. Sasa hajakulipa.
Hajanilipa sasa.
Ndio unapiga sasa hii usiku.
Yaani turubini na unajua nafanyia huko. Sasa niambia atanikujia. Asubuhi nilienda kwa nitakujia. Sasa saa hizi unaona saa ngapi?
Saa imefika, hata mvua ndo naona dalili na
Sasa ndio naona nikipige mawe huyu mtu amepita.
Oh, nyumbani ni mbali?
Kwangu ni hapa.
Ni hapa. Oh, ni hapa karibu.
Hii miti ni yangu.
Oh.
Sasa pale niliambia hapo kwa shule huko.
Oh.
Sio.
Sasa akikosa kuja utafanya?
Naenda tu nyumbani. Sasa utafanyaje? Utafanyaje? Huwezi kwenda kuiba. Lazima umnunie.
Na hiyo ulimfanyia kazi ya pesa ngapi sasa anakupeleka hivi hivi?
Ni kazi za mijengo tu. Unajua kazi za mijengo hizi zinashindana. Naenda unafanya kazi unapewa shilingi 1,000. Wewe ngoja kesho hajakuja. Unajua watu wa contract hao. Saa ingine amepata pesa kitambo, amekula, anangojelea zile zingine ndio atakulipa.
Sasa wewe hajakulipa.
Hajanilipa.
Hakuna pesa zako ngapi?
Na karibu wiki mzima. Wiki mzima kama ni elfu, unaona ni pesa mzuri.
Na ulimpigia simu saa ngapi?
Nilikuwa kwake asubuhi. Asubuhi sio ati kabla hajaenda kazi, akaniambia wacha niende huko. Nitakupigia nikiwa natoka huko Nyang'ori. Nifanyie madeni ijayo sasa na ile haijalipwa. Wiki ile hajakulipa. Sasa unafikiria hii atakulipa? Tangu Jumatatu sijaenda.
Ni yeye amekuambia usimame hapo mngoje.
Ndio nimekuja tu nisimame hapa. Labda kama amepita mimi nitarudi tu nyumbani. Hivyo. Sasa kwa nyumba ninakwambia hiyo ni pata potea. Kama unakosa utalala. Sababu huwezi kwenda kuiba.
Sasa unasema mambo si mzuri.
Mambo sio mzuri. Sio mzuri. Ukiona mwanaume amekaa namna hii, ujue shida yanayo. Ukiona mtu amekaa anafikiria mambo mingi, unajua na shida kidogo. Lakini ukiona mtu amechangamuka, unajua mtu
Kuna vile yako sawa.
Hivyo hivyo. Sasa tufanyaje? Hii ni dunia. Mpaka tukae vile itakupeleka.
Naam.
Huwezi kwenda kushika vitu ya watu mbaya. Ukipata, ukikosa.
Ni hivyo tu.
Hivyo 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 Mungu amepanga namna hiyo. Hizi mambo ingine nataka kusema leo ilikuwa
Hizo inaweza kukusaidia.
Asante. Oh, asante sana. Barikiwa sana. Mungu akubariki sana. Barikiwa sana.
Pesa hizi.
Asante. Barikiwa.
Asante.
Barikiwa.
Nawe pia.
Asante.
Asante kabisa.
Nimeshukuru kabisa.
Asante.
Tembea na Mungu.
Mimi wacha nikimbie.
Mungu akusaidie.
Naam.
Tembea. Salamia hata watu wako huko.
Naam.
Asante, umeniokoa. Na Mungu atakusaidia.
Naam.
Barikiwa.
Asante.
Asante.
Ubaki na Mungu, wacha nitembee.
Labda nitakuja siku moja nikutembelee nyumbani.
Kuja
Hata kesho naweza kuja.
Kuja tu hapa tu kwa hii miti.
Naam, sawa. Nitakutembelea hapo.
Hapa, kuanzia tu hapa ni shamba yetu mpaka hapo, mpaka huko.
Naam.
Kuingia hapa. Barikiwa sana.
Asante. Asante.
Tembea na Mungu.
Haya.